Tungependa kabla tuanze uchaguzi wa by-election watupatie ripoti ya ile ndege ambayo iliua mbunge wa Emurua Dikirr. Watupatie communication ya black box kabla uchaguzi, na kabla hawajakuja uchaguzi hawajaleta hiyo ripoti, watu wa Emurua Dikirr watapigia mtu wa DCP kura. Jambo la pili, amesema ya kwamba angependa kujua kwa nini mbunge wao alizikwa haraka haraka. Wangependa kujua kwa nini yule captain alichukua 2 weeks kuzikwa, akapewa mazishi ya heshima, lakini mbunge wao alizikwa haraka haraka bila heshima. So hiyo ni maswali ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Cheruiyot, na tunashukuru sana, na tumekubaliana kwamba dunia nzima sasa imesema ni one term, si ndio? Nataka turudie hapa mahali William Ruto wako ajue Emurua Dikirr inasema nini. Emurua Dikirr mnasemaje? Mnasema ati nini? William Ruto ni nini? Sasa ningependa kukaribisha candidate wetu atuongeleshe. Karibu sana Bwana Vincent.
Haya. Asante sana. Kwanza kabisa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wabunge, the great people of Emurua Dikirr, good afternoon. Au momwoe ng'alek. Ko kakile ngele harambee kelele ne? Ak kole itit akero. Harambee! Kilele koron one time. Kor kaketyi nebo oeng kole ne? Onginam o. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata mimi nilisikiza ground. Kitu yenye ilinifanya nikuje mpaka nikajoin hii chama cha DCP, kwanza nilisikiza hawa wananchi. Ile election ya party primaries ya juzi yenye ilifanywa huko Emurua Dikirr ilifanywa kwa njia ya tatanishi. Ya njia ya tatanishi. Watu wa UDA waliiba kura na hawa wakasimama nami na wakasema tutasimama na DCP mpaka mwisho. La pili, Mheshimiwa Cheruiyot ameongea. Kuna maswali ambayo tuko nayo ambao tunataka tuulize chama cha UDA. Kama ni lazima mkuje siasa Emurua Dikirr, kama ni lazima mkuje na Mheshimiwa Ng'eno akiwa hai. Kama mnataka tusikize maneno yenu, kuja na Mheshimiwa Ng'eno akitembea na miguu, ndio sikie maneno yenu. Msikuje bila Ng'eno. Kama mtakuja bila Ng'eno, mubaki kwenu. Wacha sisi tujipange huko Dikirr. Tuko na hasira sana. Tuko na hasira ya kutosha. Unajua juzi Mheshimiwa Ng'eno alipozikwa, kabla ya wiki moja wakatangaza tarehe ya uchaguzi ya party primaries. Hata kabla ya nyasi kumea kwa pale Ng'eno alizikwa, wakaibia kura watu wa Ng'eno, na ndio ni hawa. Ot kechore. Ot kechore. Takoketyin chorset? So, hawa, ajenda yetu sasa. Vile Ng'eno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea. Nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, otonoseno.
Hebu kujeni msalimie.
Wewe ni kwa kamiti yangu.
Asante.
Sawa sawa. Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili ni watetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale Emurua Dikirr ni mingi sana, ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa Emurua Dikirr, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa, mashamba imeenda, na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao. Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki ya damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia. La mwisho, asang'ololwok en kutit. Mi ng'alek chekamwok boondoni chekewelen. Ak keon mokoraechu kokobwa Dikirr chubo UDA chechu. Kikeon kong'eten 2013, keon en 2017, keon en 2022. Kione ra nebo kolian? Kione ra nebo kolian? Huyu kiongozi ambaye amepewa tikiti ya UDA amekuwa tu akiweka certificate, anaenda kulaminate na kuweka kwa sanduku, kwa sababu kila siku ananyoroshwa. Hata wakati huu nitanyorosha ya mwisho na ataenda na kuendanga. Akienda, akiendanga. I'm very much determined. Na ninakwambia, very much determined, on 15th of May, mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu anaitwa Dollarline. In 2013 yeye ndio alipinga Ng'eno. In 2017 tena yeye ndio akapinga Ng'eno. In 2022 tena Dollarline ndio akapinga Ng'eno. So swali ya hawa watu wa Ng'eno ni kwamba itakuwaje Mheshimiwa Ng'eno auawe, azikwe, na kabla kaburi yake ikauke, munaleta yule mtu ambaye amekuwa akisumbua yeye kisiasa? Hawa watu wamesema kwamba kupatia William Ruto adabu, wanaenda kupigia Vincent Rotich kura ya ubunge Emurua Dikirr. Na vile vile hawa watu wamesema kwamba Emurua Dikirr ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wakati William Ruto anaiba mafuta, pia hao wanaumia kwa kukosa mafuta. Wakati William Ruto na Aden Duale wanaiba SHA, pia hao wanakosa matibabu kule Emurua Dikirr. Na hao wamesema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza wanaenda one term. Nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee!